Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Durus al-Lugha al-Arabiyya li ghairi an-natiqina biha. Leo tupo katika darsa nambari 6, ad-darsu sadis, somo la sita. Kitu ambacho tunajifunza katika darsa hii namba 6 ni hadhihi. Hadhihi ni ismu isharatin lilmufradi almuannath alqarib alaqil wa ghairu alaqil. Hadhihi ni jina la kuashiria la umoja wa jinsia ya kike aliye karibu, mwenye akili na asiye na akili. Kwa kwamba ukiona jina lolote limeashiriwa kwa hadhi, hujue ni jina la jinsia ya kike. Kwa hii ndio kitu ambacho tunajisoma katika darsa hii namba 6, hadhihi, jina la kuashiria hili hadhi la jinsia ya kike. Hadha ibn Hamid, huyu ni mtoto wa Hamid. Wa hadhihi bintu Yasirin, na huyu ni bintu wa Yasir ambao mudhafu na mudhafu ilayhi tumesoma katika darsa ya 5. Ibnu Hamid jalisun, mtoto wa Hamid ni mwenye kukaa. Wa bintu Yasirin waqifatun, na binti Yasir ni mwenye kusimama. Man hadhihi, nani huyu? Namuulizia mtu wa jinsia ya kike. Bila shaka dhamiri ya kiume tumesoma katika darsa ya kwanza ambayo ni hadha. Hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni dada mkandarasi. Ahiya aidan muhandisa, hivi je vile vile ni mkandarasi? La, hapana. Hiya tabiba, yeye ni daktari. Hiya tabibatun, yeye ni daktari. Sayaratu man hadhihi, gari ya nani hii? Hadhihi sayaratul mudiri, hii ni gari ya mwalimu mkuu. Kwa sayara ni jina la jinsia ya kike kwa sababu limeashiriwa kwa hadhi. Ma hadhihi, nini hii? Hadhihi mikwatun, hii ni pasi. Liman hadhihi, ya nani hii? Hadhihi li Khalidin, hii ni ya Khalid. Adhalika adarajatu Anasin hadhihi, hivi je hii ni baskeli ya Anas? La, hapana. Hadhihi darajatu Ammarin, hii ni baskeli ya Ammar. Hadhihi jadida, hii ni mpya. Wadarajatu Anas wadarajatu Anasi qadimatu, na baskeli ya Anas ni ya zamani. Hadhihi saatu Ali, hii ni saa ya Ali. Hiya jamilatun jidda, hiyo ni nzuri sana. Hadhihi mil'aqatun, hiki ni kijiko. Wa hadhihi qidrun, hii ni sufuria, na hiki ni chungu, tumika sufuria au chungu. Almil'aqatu fil qidr, kijiko kipo katika chungu, katika sufuria. Hadhihi baqaratul fallahi, huyu ni ng'ombe wa mkulima. Hadha anfun wa hadha famun, hii ni pua na huu ni mdomo. Kwa maneno yote yaliyoashiriwa kwa hadhihi katika darsa hii ni ya jinsia ya kike. Hadhihi udhunun, hili ni sikio. Wa hadhihi ainun, na hili ni jicho. Maana haya majina yote ni jinsia ya kike. Ukiona neno lolote limeashiriwa kwa hadhihi ni jina ya jinsia ya kike. Wa hadhihi yadun, na huu ni mkono. Hadhihi rijlun, na huu ni mguu. Tamarin, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Hadha masjidun wa hadhihi madrasatun. Man hadhihi? Hadhihi ukhtu Abbas. Hadha dikun, huyu ni jogoo. Wa hadhihi dajajatun, na huyu ni dajaja. Hadha ibnu almudiri wa hadhihi bintu almudarris. Hadhihi ummu Yasirin, huyu ni mama Yasir. Aina qidru lahm, kiko wapi chungu cha nyama? Iko wapi sufuria ya nyama? Hiya fi thalaja, ipo katika friji. Hadha babun, huu ni mlango. Hadhihi nafidhatun, na hili ni dirisha. Tamarinu, mazoezi. Ma hadha, kuulizia kitu cha jinsia ya kiume. Wa ma hadhi, kuulizia kitu cha jinsia ya kike. Kwa utaangalia kwa mujibu ulivyosoma nyuma hapo kwamba picha hizi zina lazimu kuuliziwa kwa jina lipi la kuulizia, kwamba inatumika kwa ma hadha au kwa ma hadhi, kwa mujibu vile ambavyo ulivyosoma hapo nyuma. Iqra ilmithala, soma mfano. Wakawin jumalan, Na unda sentensi ala ghirarihi, juu ya mfano wake. Muhammadun talibun, Muhammad ni mwanafunzi. Aminatu talibatun, Amina ni. Hamidu tabibun, Hamid ni daktari, kwa huko anasema Fatimatu tabibatun, hivyo. Huwa muslimun, hiya muslima. Albabu mughlaqun, annafidhatu mughlaqatun. Almindilu wasikhun, alyadu wasikhatun. Alshayu harrun, alqahwatu harratun. Almasjidu ba'idun, almadrasatu ba'idatun. Altalibu maridun, altalibatu maridha. Alhisanu sari'un, alsayaratu sari'atun. Alqamaru jamilun, alshamsu jamilatun. Alabu jalisun, alummu jalisatun. Sahih aljumal alatiya, sahihisha. Kama unaangalia kwamba kwa mujibu ulivyosoma, je, sentensi hii ni sahihi? Unasahihisha. Haqibatu man hadha, nasema hii ni kosa, ilibidi iwe haqibatu man hadhihi, kwa sababu hadhi haqiba ni muannath, jina la jinsia ya kike, kwa ilibidi liashiriwe kwa hadhihi, kwa haqibatu man hadhihi. Alghurfatu maftuhun, ilibidi huko mwisho kuwe na taa marbuta ya kuashiria muannath, kwa sababu ilibidi iwe alghurfatu maftuhatun, chumba chenye kufunguliwa. Hadhihi sayaratu at-tabibi, hadhihi sayaratu at-tabibi. Hadhihi miftahu as-sayyarati, aina as-sayyara, huwa fi ash-shari'. Kwa unaingia kama huwa ndo sahihi unajaza hivyo hivyo, kama sio unaacha. Kwa sema hiya kwa mujibu vile ambavyo ulivyosoma. Na hapa kwenye hadhihi miftahu, kama ndo sahihi unaacha hivyo, kama ni kosa unarekebisha, sema hadha miftahu, hivyo na mfano wake. Iqra, soma, waktub, na uandike, ma dhabti awakhir alkalimat, pamoja na kudhibiti mwishoni mwa maneno. Hadha li Muhammadin, hii ni ya Muhammad, hii ni lamu almulki ya kumilikisha. Wadhalika li Hamidin, na hili ni ya Hamid. Liman hadhi, ya nani hii? Hadhihi li Yasirin, hii ni ya Yasir, kwamba li fulani. Kama yako nasema hadhihi li, hii ni yangu, namilikisha. Alhamdulillah, lillahi almashriq wal maghrib, ni ya Allah mashariki na magharibi. Alkalimatu aljadida: almikwatu pasi, darajatu baskeli, almilaqatu kijiko, alqidru sufuria, albaqaratu ng'ombe, alfalah mkulima, alanfu pua, alfamu mdomo, aludhunu sikio, alyadu mkono, alrijlu mguu, ashayu chai, alummu mama, thalaja friji, alqahwatu kahawa, sariun ni kwenda haraka, nafidhatu dirisha, jiddan sana. Sallallahu wasallam ala nabiyina.